Nimekukosea nini? Mimi sijakufanyia chochote haki. Wewe zako ni miaka 15. Kijana mdogo.
Eh. Wewe Muvinanda. Nimekwambiaje? Nisikilize kwa naongea mimi, nisikilize. Nimekwambiaje kuhusu masuala ya ofisi yote simamia wewe. Mimi sasa hivi sio mtu wa kuumiza kichwa mpaka nije huko. Ushaona? Sawa, nisikilize. Jana wewe ulikuwa milioni ngapi? Si milioni 8. Nimekwambia kila mtu mge milioni 1 moja. Mimi sasa kinumize kichwa sasa hivi. Sawa? Eh, fanya hivyo. Mimi muda sio mrefu nitakuja, maana niko airport hapa ndo nashuka. Alafu nitakuja. Sawa. Ufanye kazi vizuri. Yaani ndapo kama ndo utaenda kinyume na hicho ambacho unachokisema na kutoa na kuja kumweka mke wangu hapo. Eh, fanya hivyo, sawa? Ah, baadaye nakuja. Haya. Yaani
Kwani wewe nani mume wangu?
vijana wangu kazini pale wasumbufu sana. Yaani unakuta mtu nimempa gari. Unaona? Yaani kila kitu ambacho nataka mimi nimempa. Lakini ananiambia eti oh, pale sio ananisumbua. Umfukuze. Unaona? Sasa mimi nikamwambia kama ndo utashindwa kwa tu kaka wewe pale mtu wangu nisaidie.
Ndio, hujakosea, kama kazi hawawezi.
Eh.
Bora nipeleke tu mume wangu. Sina kazi ninayofanya hapa nyumbani.
Basi sawa, hamna shida. Sasa mimi nitoke.
Haya, kazi njema mume wangu.
Maana pale unajua kuna wateja leo ambao wanatoka kutoka mimi Kotunusi akawa anakuja pale. Kwa kuna pesa kidogo nikafanya check up benki.
Sawa, kazi njema.
Ah, poa.
Bye.
Karibu shoga.
Nimeshakaribia shoga yangu, naona umetulia hapa.
Nimetulia, nitaenda wapi?
Kwa kweli.
Umekuja na mpya gani tena shoga yangu?
Na mpya basi shoga yangu majanga tu. Yaani mpaka hata sielewi.
Kwa nini?
Yaani toka nianze kufanya hii kazi na kwa muda sina chochote cha maana. Lakini wenzangu wote walianza juzi juzi tu hapa. Wana majumba, wana magari. Mie tu kazi ya kushika visenti senti nimemaliza. Na hata zinapotelea.
Unavyosema una nuksi kama vile napata picha kweli, huenda kuna kidudu mtu kimekuingilia kati shoga yangu.
Yaani hata sielewi, ila nimesikia hapo mbele hapo kuna wataalamu. Kwa hiyo shoga yangu nimekuja kukufuata saizi hapa. Nipeleke
Hilo halina shida shoga, wewe udugu wangu tena wa faida, lazima nikupeleke ili mambo yako yakunyokee. Haiwezekani unakaa unachunga bwana. Afu wewe ni piskali. Kwa nini mambo yako yaende ovyo ovyo bwana?
Wewe acha shoga yangu. Ndio hapo fanya twende.
Ngoja nikusindikize shoga yangu.
Jamani Aviola
Oh, jamani Aviola
anapendwa na mama.
anapendwa na mama.
Jamani Aviola
We jamani Aviola ana nyota kali sana.
ana nyota kali sana. Bonge la dada. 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 Bonge la dada. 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 Bonge la dada. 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 Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wanadamu anasemaje?
Jamani, jini anauliza mnasemaje?
Yanga mimi.
Kwa hiyo wewe kazi yako unajiunga, unajiuza yani. Aya, wewe kazi yako kupelekewa moto tu, maskini. Kwa ulikuwa unataka nini? Ah, ulikuwa unataka kuonekana upate sasampa. Sasa jini, huyu binti amekuja akasema ana shida, ye kazi yake ni uchangudoa kutoka usiku. Kwa hiyo alikuwa anataka apelekewe moto.
Yaani apelekewe moto kisawasawa ili apate sasampa. Yaani watu wamlie karanga wamkatikie miuno tu.
Sawa, mimi nitamsaidia, lakini kabla ya yote kwanza itabidi niweke hela yangu ya matibabu. Usiogope, weka.
Hii 2,000 kiongozi, katoa 2,000.
Ni 2,000? Hakuna. Ashindwa anapaje 2,000? Yaani mwangu mionoto wakataba ku ile tu sisi 2,000 hatutoshaje?
Mume wangu. Hapa ndo benki. Hivi kila siku unatoka nyumbani unaenda benki kazini ndio hapa? Wewe siku zote unanidanganya mimi unaenda kazini. Hapa ndo benki nakuuliza. Unakuja unatapeli watu hapa. Wewe unaogopa wapi na wapi? Una mambo ya kijinga wewe. Shoga yangu, hamna mganga hapa. Tuondoke shoga yangu. Na kuanzia leo mimi na wewe basi.
Sasa ufikie huko.
Twende.
Vipi unashika nini? Vipi kinakuwasha? Kinakuwasha. Toka shetani. Toka.
Allah! Allah! Allah!
Bwana mganga, nimekuleta hapa kwangu. Na inaonekana kabisa kuna mazonzo kibao mganga. Hata mpangaji wangu mwenye chumba cha pili hapo, asubuhi tu tumeamka aliniambia hivyo hivyo, bwana, siku sijalala mimi. Sasa moja kwa moja nikajua hawa washaanza kunitembelea. Sasa mganga, mimi nimekuja hapa, nimekuleta ni mradi jambo langu ulifanye kwa ufasaha mzuri.
Kijana, mimi najua kila kitu kinachoendelea. Hawa wanakusumbua sana. Mimi najua unasumbuliwa na nini. Wewe unasumbuliwa na nyenyele wa mtaa. Usijali, nitawapelekea moto mpaka wahitaji 200,000. Watasema wenyewe, mganga, tupe 200,000. Subiri mimi nifanye kazi yangu, sawa?
Sawa mganga. Nakuamini, ndio maana nimekuleta hapa.
Ondoa shaka. Jamani Aviola. Alipendwa na dada. Bonge la dada. Dada. Iya, dada. Dada. Bonge la dada. Tulia nikufanyie kazi.
Mganga, kuna wenzako walikuja hapa, walifanya kazi lakini mwisho wa siku wameondoka hapa bila kazi yoyote haijafanyika.
Acha.
Sasa makeke makeke yako haya usije mwisho wa siku na wewe ukaondoka patupu.
Tulia wewe. Bonge la dada. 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 Jamani Aviola. Jamani Aviola. Bonge la dada. Tulia. Maokoto kwanza yapo.
Maokoto, kuhusu swala la maokoto, ukiifanya kazi yako kwa ufasaha, maokoto yapo ya kutosha. Wewe fanya kazi yako.
Mimi nataka sapampa tu hapa. Usiogope. Huo msemo wa kisasa huo. Yaani maokoto maana yake. Tulia wewe. Acha, subiri nifanye kazi yangu. Wewe tulia nikufanyie kazi. Tulia bwana.
Mimi nimekukosea nini? Mimi sijakufanyia chochote haki. Wewe mwenzako na miaka 15. Kijana mdogo. Usinipeleke moto.
Hey, unajifanya mkubwa mkubwa wewe. Mganga mgangara unaingia katika nyumba za kudagura. Mimi mwenyewe ndio mkubwa mkubwa. Ona me. Mtumba mkubwa. Tutakupaka nafuu. Leo mzigo kila tumeukaa. Sisi ndio wenyewe katika nyumba ya mkubwa Makubwale. Atoka na tuweza.
Unajipiga kifuu. Ndo mimi mkubwa Mkubwale.
Allah! Allah! Allah!